Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukatumia rangi mbalimbali kwenye kudesign au kutengeneza brand yako kwa kutumia Canva Colour Wheel. Watu wengi sana wanakuwa wanafanya mistake hasa linapokuja swala la design, unakutana na bango, bango linakutana na rangi labda rangi ya njano na rangi nyeupe. Sasa yani bango la staili kama hiyo, hapo nimetolea tu mfano, hata kusomeka kwake inakuwa ni changamoto. Inakuwa ni changamoto, lakini ukifahamu hiki kitu nitakachokufundisha leo, basi hakitakusumbua kabisa, kitakusaidia kudesign kazi zako, kitakusaidia kudesign thumbnail, kitakusaidia kudesign vitu mbalimbali, mabango nje na ndani ya. Kwa hiyo sasa, ili uweze kuiaccess hicho kitu nilichokuambia cha Canva Colour Wheel, utaingia kwenye Google browser yako yote ile. Mimi natumia hii hapa Google ya kawaida. Na ukiingia hapa utasearch, utaandika Canva Colour Wheel. Baada hapo utaisearch. Itafunguka ya kwanza hiyo hapo, utaifungua. Na ukifungua hapa kuna vinukta viwili kama sio vitatu. Kinukta cha kwanza ni hiki huku cha nje, kinukta cha pili ni hiki huku cha ndani kikubwa, lakini pia kinaambatana na cha tatu ambacho ni pacha cha hiki hapa kidogo hiki huku. Kwa hiyo unapokuwa unachezesha hiki hapa cha nje, rangi inabadilika kama unavyoona, si unaona? Inabadilika kote. Hapa chini upande wa kushoto, lakini pia inabadilika hata kule juu kuliko andikwa color wheel, want to know the colors is good, kwa unakuwa unaangalia color ipi unakuwa unahitaji. Lakini unapocheza nao huku ndani na vyenyewe ni vile vile kwamba unazungusha hiki unaenda hivi unaenda hivyo. Au kama kuchezea pengine hiki kidogo vile vile, inategemeana unataka kipi. Na hapa chini walipoandika namba 1 pick color, pembeni yake pale hizo zinaitwa color code, huwa zinakuwa namba sometimes zimechanganyika na herufi. Zinakuwa jumla ngapi? Zinakuwa jumla 6 zikaanza na hashtags. Kwa hiyo kama unaifahamu color code yako maalum unayoitumia kwenye brand yako, maana yake ukifika hapo unaiandika tu. Kwa mfano kama mimi natumia hivi, tuwe tu mfano, labda tuseme natumia 25 31 40. Mimi natumia hiyo hapo. Unaona? Kwa hiyo sasa kwenye hizi rangi, kwenye hizi rangi hapa chini, baada pick color hapo, kwa nadhani nilisha kuelesha tayari kwamba hiyo sehemu inaitwa color code. Sehemu ya pili yake tunasema choose a color combination. Color combination unataka rangi za staili ipi? Kwa mfano ukishaandika rangi hapa juu, chini kuna combination ambayo unaweza ukaichagua. Kwa mfano hii ya juu inaonekana hapa kushoto ni FFC 200, lakini hii ya chini hapa hapa upande wa kulia 003DFF, hiyo ni color code. Kwa hiyo ni kesi unakuta combination ya rangi hii unakuwa umeipenda, maana yake uta notice color code zako kila kwenye design yako utakuwa unazitumia. Sisi tumelala mpaka hapo. Kwa hiyo inategemeana unahitaji rangi gani. Na hapa chini wanakupatia complement color. Na utaka upate perfect complement color, basi hakikisha kimshale hiki kikubwa hiki kinakaa mwishoni huku, unakuwa unazunguka kwa staili kama hii. Na hiki kidogo pia kinakaa mwishoni. Lakini hii cha nje ndio unakuwa unacheza na hizo color kwamba ikolee hivi au inakuwaje. Na kwenye hizi rangi za complement, maana yake kuna rangi nyingine inakuwa imepoa, nyingine inakuwa inafoka, inakusaidia kufanya nini? Kutengeneza design yako. Lakini ukipabonyeza pia kwenye complementary hapa, utaona kuna monochromatic, analogous, triadic, tetradic. Haya, tuangalie monochromatic inamaanisha nini? Ni rangi fulani inakuwa kama rangi moja lakini zitakuwa zinaelekeana. Haya, tuje analogous inamaanisha nini? Inakuwa rangi tatu kama hivyo zinaelekeana. Triadic inamaanisha nini? Inakuwa rangi tatu kwa utofauti. Tetradic rangi nne. Kwa hiyo sasa itategemea na design yako unataka utumie rangi ngapi. Labda nitumie tu complementary. Ukiamua ku export palette you can, lakini unaweza uka create graphics kutokea hapa hapa penye namba 3. Kwa hiyo sasa na huku chini amekupatia maelekezo, amekwambia kabisa kwamba monochromatic tukianzia na nini? Tukianzia labda na complementary. Complementary ni kwamba Hizi ni rangi ambazo zipo kwenye opposite sides of the color wheel. This combination provides a high contrast and high impact color combination. Together, these colors will appear brighter and more prominent. Haya, rangi nyingine hizi hapa monochromatic, three shades, tones and tints of one base color provides a subtle conservative color combination. This is a versatile color. Maana hapa ni rangi moja lakini inakuwa ina mgawanyiko wa rangi tofauti tofauti, nyingine imekolea sana kama hii, nyingine haijakolea sana. Lakini analogs tunasema ni hizi color ambazo zinakuwa side by side on the color wheel. Combination but can be overwhelming to balance an analogous color scheme. Choose one dominant color and use the other color as accents. Lakini uweze kubalance lazima utumie rangi moja kama ndio dominant, kama color yako kuu, na nyingine tofauti kabisa, sio ambazo zimefuatana kama ambavyo unaona hapo. Na triadic ni kwamba hizi ni color ambazo evenly spaced on the color wheel, maana yake hazijakaa pamoja. Yes, that provide high contrast color scheme but less so that complementary colors combination. Lakini pia kuna tetradic, hivyo hivyo zinakuwa rangi nne. Nadhani hapo ushaelewa tayari. Lakini pia kuna warm color na cool color. Cool color ni rangi fulani hivi ambazo tunasema zimepoa, warm color ni rangi fulani hivi ambazo tunasema zinafoka. Kwa hiyo lazima uweze kujua hivyo vitu. Utaingia kwenye color wheel utasoma hivyo hapo na uweze kuvielewa. Ila kikubwa tu ni case unataka kufanya design, make sure unakuja kuangalia hapo complementary color na hivi vimshale hapa visisogeleane hivi, kwa sababu vinavyosogeleana, kwa mfano rangi hii huku ukifanya design labda pengine ndio itumike background, alafu rangi hii upande wa kulia uandikie maneno haitaonekana vizuri. Lakini ikikaa hivi mwishoni, unaiona rangi hii huku ikija kuandikwa juu ya rangi hii hapa inakaa very perfect. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video nyingine na wakati mwingine. Asante.